Nikukaribishe sana leo katika episode ya pili ya mfululizo wa vipindi vyetu vya maisha halisi ya mafanikio. Nikukaribishe sana. Ninayo imani kabisa kwamba katika kipindi kilichopita umejifunza mambo mengi katika ukuaji. Na leo tutakuwa tukiendelea na ukuaji unawezaje kutusaidia sisi katika mafanikio, kwa sababu moja kati ya changamoto kubwa ambayo wajasiriamali au safari ya mjasiriamali inakutana nayo ni pale ambapo anatamani leo afanikiwe. Kuna utafiti uliwahi kufanyika kwamba walichukuliwa watu kama 100 wakapelekwa jangwani. Walipopelekwa jangwani, kila mmoja alipewa shilingi 10,000 tu. Lakini baada ya miezi mitatu, tathmini ilivyokuja kufanyika ikaonekana watu wawili ndio waliweza kumiliki pesa za watu 98. Mfano huu nimeanza nao kwa sababu nataka uelewe kitu kimoja. Kuwa na pesa, kutafuta pesa ndipo uanzishe jambo, haina uhalisia katika mchakato. Kuna kitu tofauti lazima ukijue kabla ya hiyo pesa kuweza kuja. Cha kwanza kabisa ni ukuaji. Nataka uwe mkweli wewe mwenyewe. Leo umekuwa katika jambo gani? Ni jambo lipi ambalo kweli kabisa wewe ni mwaminifu kabisa unaweza ukasema mimi hili jambo nimekuwa. Yaani nimeglow kwenye hili jambo. Na ukitaka kujua umegrow katika hilo jambo, hebu jiulize umefanya kwa muda gani nini? Kitu gani ambacho ulikifanya kwa mwendelezo? Kwa muda gani umekifanya kile kitu? Na kile kitu wakati unafanya umetatua matatizo gani makubwa ambayo yalikujenga? Yale matatizo au zile changamoto ambazo umezitatua ndio sababu ya wewe leo kuweza kuvuka na kwenda sehemu fulani. Na kama pesa ingekuwa ndio jambo la msingi sana la kukufanya wewe uanzishe program, uanzishe project, manake leo mabilionea watu wengi walioshinda duniani wangekuwa ni wale watu walioshinda lottery, wale watu walioshinda hizo bahati nasibu na vitu vya namna hiyo. So nachotaka leo uweze kuelewa ni kwamba ukuaji ni mchakato. Na kwa sababu ukuaji ni mchakato, basi unatakiwa uelewe kabisa kwamba ukuaji unaenda na muda. Umefanya jambo gani kwa muda gani? Na lile jambo ambalo umelifanya kwa muda gani limepelekea wewe leo uweze kuwa wewe ulio. Manake unapotaka kuwa mtu wa tofauti, lazima ukubali kutengeneza program mpya ambayo itadumu kwa muda fulani ili uwe mtu wa aina ile. Moja kati ya sababu imepelekea watu wengi kulazimisha mafanikio ni pale ambapo anajiona kwamba labda aliyesoma naye leo ana nyumba, yeye hana nyumba. Aliyesoma naye kaoa, yeye hajaoa. Aliyesoma naye ana kazi nzuri, lakini yeye hana kazi. Analazimisha kupush ili na yeye aendane na yule mtu. Nataka nikwambie, moja kati ya jambo linaweza likakufelisha ni wewe leo kuendelea kupambana kuwa kama mtu fulani. No, pambana kuwa wewe halisi, usipambane kuwa kama mtu fulani. Kwa sababu gani? Unashusha uwezo wako. Huenda fulani yuko vile kwa sababu ya kitu fulani, lakini pia wewe unaweza kuwa na uwezo mkubwa kuliko yule mtu. Mimi katika maisha nilikuja kujifunza kwamba sitakiwi kufukuzwa na mtu yoyote, ila natakiwa nijifukuze mwenyewe, nijipush kuwa Ahazi bora kila siku. Na ili niwe Ahazi bora kila siku, nini nafanya? Niko tayari kuanza jambo nikalipa muda, lakini nikajenga nidhamu itakayonisaidia mimi kila siku niweze kulifanya lile jambo na liweze kutimia. Nina imani kabisa kupitia somo hili basi unafanikiwa kupata kitu cha msingi cha kwenda kufanyia kazi. Ikiwa ungependa tukushike mkono katika kujenga tabia itakayokusaidia kuweza kufikia malengo yako, basi comment hapa chini na usisahau kusubscribe channel yetu ya Ahazi Ngesi, lakini pia share na wenzako, marafiki na watu mbalimbali, na wao wanapata hizi tips. Basi tukutane katika episode ijayo. Na imani kabisa umefurahia siku ya leo. Enjoy your dream. All the best.